Dunia inaadhimisha siku ya utalii. Kila Septemba 27 ya kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya utalii. Siku moja kabla, ndani ya Alasiri Lounge tukaona kuna kila sababu ya kukufahamisha zaidi kuhusiana na hifadhi za taifa ambazo tunazo hapa nchini, na unaweza ukapata wasaa kuzitembelea kwa ajili ya kurefresh akili yako na familia yako pia kwa ujumla. Studioni tunaye Leonsia Sanyu Bangilana, huyu ni afisa uhifadhi daraja la kwanza, lakini pia tunaye Mariam Richard Charles, huyu ni Mariam Richard Michael, sorry, afisa uhifadhi daraja la pili. Leonsia, karibu sana.
Abe, asante sana ndugu mtangazaji.
Umeitika vizuri be. Zamani watoto wa siku hizi mwite Wakarunge.
Eh. Mm. Mm?
Sasa yaani utaongea alafu mbwene atakusikia tu, hakuna haja ya kuitika.
Au unasemaje? Itika kwanza, unasemaje?
Tunaye Mariam Richard Michael. Mariam, karibu sana.
Asante sana.
Unavyoonekana unaweza kweli kutuelezea tukija hifadhini?
Naweza kabisa. Ndiyo, karibuni sana.
Umeshahudumu kwa muda gani?
Ni miaka 3 sasa inaenda.
Okay, muda mrefu.
Ndiyo.
Karibuni sana.
Asante sana.
Hivi Watanzania sasa hivi tuna ada yani tumeleta ada angalau tunatembelea kwenye hifadhi. Yani maana yake mnapokea wageni wa Tanzania kwenye hifadhi?
Ndiyo.
Ndiyo,
Katika hifadhi za taifa Tanzania tunapokea wageni wa ndani ya nchi lakini pia na wa nje ya nchi, na Watanzania wanajitahidi kwa sasa kuja kutembelea hifadhi zetu za taifa, na tunasisitiza zaidi waendelee kutembelea hifadhi za taifa Tanzania, maana ni hivi ni vitu ambavyo ni mali yao. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo lazima mtu anayeishi Tanzania avifahamu vizuri, ili hata mtu mgeni akija wa nje aweze na yeye kuona kwamba Watanzania na wenyewe wanavifahamu. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi Watanzania wawe ndo wageni wakuu, waweze kutembelea na kuvifahamu hivi vivutio vilivyopo nchini Tanzania.
Okay. Hifadhi za taifa, pengine mtu atakuwa anajiuliza ziko wapi, ni zipi? Maana unajua ukizungumzia hifadhi kuna zile ambazo zinakuja moja kwa moja kichwani. Leonsia, tuambie hifadhi za taifa ni zipi na zinapatikana wapi?
ndiyo. Sawa. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali lako. Tanzania tunazo hifadhi za taifa 22 na hifadhi kubwa kuliko zote ni hifadhi ya taifa ya Nyerere ambayo ni sehemu ya Selous Game Reserve.
Okay.
Sio kwamba Selous imeondoka, bado kuna kipande cha Selous kimebaki kinajitegemea, lakini na hifadhi inajitegemea. Lakini pia sisi tuko hapa hususan kuhamasisha hifadhi za kanda ya mashariki, hifadhi nne za taifa ambazo ni hifadhi ya Saadani, hifadhi ya Mikumi, hifadhi ya Udzungwa, ya milima ya Udzungwa na hifadhi ya taifa ya Nyerere, ambapo ndipo pia mradi mkakati wa umeme unajengwa kule wa Stiegler's Gorge.
Okay. Okay. Okay.
Ndiyo. Kwa hiyo katika hifadhi hizo pia tunavyo vivutio vya malikale vya kihistoria.
Okay, kwa hiyo hifadhi za taifa kama nimewapata vizuri ni hifadhi zote ambazo ziko hapa nchini.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lakini kipekee tunazungumzia hifadhi zilizopo katika kanda ya mashariki ambazo ni hifadhi 4.
ndiyo, ndiyo kabisa,
Okay. Na mmesema kuwa siku hizi Watanzania tunawatembelea sana.
ndiyo kabisa.
Ndio.
Ehe, endelea.
Kama tulivyoeleza hapo, tutazungumzia zaidi hifadhi za taifa ambazo zipo kanda ya mashariki, ambao kuna hifadhi ya taifa Mikumi. Hifadhi hii inafikika kwa urahisi na mgeni akifika ni kwa urahisi zaidi, anaweza kuona wanyama wengi kwa muda mfupi. Lakini pia tuna hifadhi ya taifa Milima Udzungwa. Hifadhi hii ina misitu asilia, kuna vivutio vingi ambavyo ni maporomoko ya maji, kuna maporomoko ya maji ya Sanje, lakini pia kuna wanyama adimu ambao ni aina ya nyani wanaitwa ngolaga wa Sanje na wengine wanaitwa mbega kilemba chekundu wa Iringa. Hawa ni wanyama ambao hawapatikani sehemu yoyote duniani zaidi ya hifadhi ya taifa Milima Udzungwa.
Nice.
Kwa hiyo Watanzania wanakaribishwa kuweza kuja kuwaona na kujifunza. Lakini si hivyo tu, kuna utalii wa utamaduni ambapo vijiji vilivyo karibu na hifadhi vina tamaduni zao. Lakini pia na hizi hifadhi kuna maeneo ambayo zamani watu walikuwa wanaishi Na wanafanya matambiko. Kwa hiyo tunaendeleza ule utalii wa utamaduni unaendelea kufanyika katika hifadhi zetu za taifa. Lakini pia hifadhi ya taifa Nyerere yenyewe ni kubwa kuliko zote Tanzania, ni hifadhi ambayo ina eneo kubwa kuliko zote Tanzania. Hifadhi hii mgeni akija anaweza akafanya, kwanza kuna wanyama adimu ambao ni mbwa mwitu anawaona, lakini pia anaweza akafanya utalii wa kuvua samaki na kumwachia, tunaita sport fishing ya ambao au samaki wanaitwa tiger fish wanapatikana katika hifadhi ya taifa ya Nyerere. Lakini pia kuna utalii wa boti. Saadani ni hifadhi pia kipekee ambapo bichi pamoja na mbuga vinakutana.
Nice.
Kwa mgeni akifika anaweza akaogelea, akafanya michezo ya baharini, lakini pia anaweza akaona, akafanya utalii kwa kutumia boti. Ndio vivutio zaidi ambavyo vipo katika hifadhi zilizopo kanda ya Mashariki. Kwa hiyo kila hifadhi ina upekee wake na una sifa zake, na ndio maana tunawashauri Watanzania waweze kufika katika hifadhi zote, atembelee aweze kuzijua kwamba akifika Mikumi anaona kitu gani, akifika Udzungwa atafanya nini, akifika Nyerere atafanya kitu gani.
Okay.
Hivyo kuna vivutio vingi sana na vya kuvutia.
Ndi
Nawezaje kufika? Naweza nikafika, lakini viingilio vikoje kwenye
Aha.
ya kabisa.
hifadhi zote?
Hifadhi zote hizo zinafikika.
Labda kabla hatujaendelea, niongezee kidogo kwenye swala zima la akizungumzia hifadhi za taifa, pia tunaongelea na vile vivutio vya malikale vya
Mm.
Okay.
kihistoria.
Yes.
Kwa hiyo kuna vituo viwili ambavyo pia vimekasimishwa TANAPA, ambavyo vinakutwa Kanda ya Mashariki, ambacho ni kituo cha nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere Magomeni Usalama pale, lakini kituo kingine ni Caravan Serai Bagamoyo.
Nice. Okay.
Yes. Kwa hiyo
Nyumba ya Mwalimu Nyerere tumepata kuitembelea mara kadhaa. Tuambie kuhusiana na
Caravan.
caravan hiyo ya Bagamoyo. Kuna nini hasa ambacho kitatufanya tukatembelee?
Caravan Serai ni makumbusho ambayo ina ushahidi wa biashara ya utumwa.
Nice.
Ndicho kituo ambacho watumwa walikuwa wanakusanywa mahali pale kabla ya kusafirishwa kupelekwa Zanzibar.
Okay.
Ndiyo, ambapo Zanzibar ndo ilikuwa soko kuu la biashara ya watumwa Afrika Mashariki. Ndiyo. Kwa hiyo biashara ya utumwa mwaka karne ya 18 mpaka 19 ilikuwa inafanyika mahali pale. Ukifika Caravan Serai utaweza kuona ushahidi wa vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana pale ndani ya makumbusho. Kuna minyororo iliyokuwa ikitumika kufungia watumwa, lakini pia kuna picha za watumwa na wale waliokuwa wakifanya biashara hiyo ya watumwa. Kwa hiyo utapata fursa ya kuona vitu mbalimbali, lakini pia viingilio vyetu ni nafuu sana, ambapo kwa mtu mzima kiingilio ni shilingi 2360 ukiongeza na VAT.
Okay. Nice. Kwa mbuga zote hizo? Kwenye hifadhi zote?
Hapana, ni kwa vituo vya malikale, kwa nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, lakini pia kwa Caravan Serai.
Okay. Sawa.
Ndiyo, kwa mtoto ni shilingi, gharama ni shilingi 2000 ukiongeza na VAT ni 2360.
Gharama, irudie tena gharama. Okay.
Ndiyo, kwa mtoto ambao ni wa shule ya msingi chini ya miaka 14 ni shilingi 1180. Kwa mgeni wa kutoka nje ya nchi ni $10 ambayo ni shilingi 23,600.
Okay.
Ndiyo, kwa mtu wa kutoka nje lakini ana kibali cha makazi ni shilingi 11,800.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Turudi kwenye hifadhi hizi.
Ndiyo.
Saadani, Mikumi na milima ya Udzungwa. Tunafikaje? Gharama zake zikoje na taratibu zake za malipo pia zikoje?
Hifadhi zote zinafikika kwa njia zote. Unaweza ukafika kwa kutumia usafiri wa ndege, usafiri wa treni, lakini pia hata kwa kutumia gari. Kwa hiyo zinafikika vizuri kabisa.
Okay.
Gharama ni nafuu na kila Mtanzania anaweza kuzimudu. Kwa Mtanzania mtu mzima, gharama ya kufika hifadhini kama kiingilio ni 5900 kwa mtu mzima. Kwa mtoto ni 2360.
Hii ni kiingilio kwa hifadhi ya taifa Milima Udzungwa, Mikumi pamoja na Saadani. Lakini kwa Nyerere kidogo ina utofauti, mtu mzima yeye ni 11,800 na mtoto ni 5,900.
Okay.
Na malipo katika
Kwa nini kuna utofauti?
ya ile ni kidogo ni kubwa, afu na jinsi ya kufikika imekuwa kwa hiyo gharama zake zipo tofauti kidogo na hizi nyingine. Alafu hata hivyo hizi nyingine zipo karibu sana na barabara, kwa distance ni ndogo.
Mfano mtu kama anaamua kuja pia kulala pale, malazi na nini, huduma zinakuwa zinazingatia kwamba huyu ni Mtanzania anapokuwa analipia hoteli ama gharama ya chakula, ama inakuwaje?
Ndio. Ya, gharama za malazi pia ni ndogo na Mtanzania yote anaweza kazimudu. Tunazo hostel ambazo gharama zake ni kuanzia 5,000, lakini pia kwa hoteli pamoja na lodge ambazo tunazo ndani ya hifadhi pamoja na bandas, gharama zake zinaanzia 23,500 hadi kufikia 94,400. Kwa hiyo ni gharama ambazo Mtanzania yote anaweza kazimudu.
Anaweza akazimudu hakika.
Ndio.
Tumepata kuzungumza mengi na tunatamani katika hifadhi walizozungumzia kuna ambayo umefika?
Yeah.
Ipi?
Na picha ninazo.
Mikumi. Mikumi. Umeambiwa kuna nyani wa kipekee wanapatikana milima ya Udzungwa peke yake.
Na ushahidi wa picha. Na ushahidi wa picha na video. Kabisa kabisa.
Yes. Haya ambayo ameyazungumza sio hadithi za kufikirika.
Ndio.
Ni hifadhi ambazo ziko ndani ya taifa letu, na sisi kama Watanzania tumepata kusikia gharama ambazo wametuambia hapa. Nikumbushe tu kuwa kesho ni siku ya utalii. Dunia inaadhimisha siku ya utalii, na miongoni mwa mataifa ambayo yanajivunia sana utalii ni hapa nchini kwetu. Kwa ufupi sana, filamu ya Royal Tour ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameigiza yeye mwenyewe imeongezaje watalii kwenye hifadhi zenu? Kwa ufupi sana.
Hifadhi ya Royal
Filamu.
Filamu ya Royal Tour imesaidia sana kuongeza idadi ya watalii kwa sababu Watanzania wengi kwanza walikuwa hawazifahamu hifadhi. Kwa Mheshimiwa Rais alivyoonyesha ile
Shiriki.
alivyoshiriki katika ile filamu amesaidia kwa kiasi kikubwa kukuza uelewa kwa wananchi, lakini pia na kuwafanya wawe na motisha ya kuweza kutembelea hivi vivutio vilivyopo.
Ndio. Bi Leonsia, nawe kwa kufunga kabisa, uwaite Watanzania waje kabisa katika hifadhi zetu huko.
Ndiyo. Hamna shida.
Ndio.
Kwa namna ya pekee ninawashukuru sana kwanza kwa kutupa nafasi hii ya kufika katika studio zenu hapa Azam.
Ndio.
Na wahamasisha sana Watanzania wote wa rika zote wafike katika hifadhi za taifa Tanzania, wakatembelee vivutio vyetu, lakini sio hifadhi tu, lakini pia vituo vya malikale, vituo vya kihistoria, hususan nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, ambapo historia ya upatikanaji uhuru ndiko ilikopatikana pale na maisha ya baba wa taifa.
Ndio.
Lakini pia nawakaribisha sana tarehe maalum ambayo ni siku 14, siku ya kumbukizi ya miaka 24 ya baba wa taifa.
Ndio.
Tutakuwa na hafla fupi ya kufanya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa. Watanzania wote tunawakaribisheni, karibuni sana, tushiriki pamoja na tumkumbuke baba wa taifa, na pia tuendelee kumwenzi kwa vitendo na tujifunze kwa vitendo. Karibuni sana.
Tunashukuru sana Leonsia, na nikwambie tu kuwa nitaongea tena na Zainab, nimwambie mrudi hapa kipekee tuje kuizungumzia hafla ya kumwenzi Mwalimu Nyerere, kwa sababu hilo ni jambo la kipekee yake kabisa.
Sawa kabisa.
Ni jambo ambalo linahitaji muda kabisa.
Azam TV, burudani kwa wote.